Amen.
Naitwa Francisca Harunesi Lucy. Nililetwa na Winnie hapa. Mara ya kwanza nilikuja, nilikuwanga naomba lakini sifeel kama kuna hiyo maombi inaenda mahali. Winnie akainsist akasema kuje on Wednesday uone pastor. Nilikuwa na mambo mengi, mamangu mgonjwa, kwa nyumba tuko sawa. Akaniambia ukuje umuone juu haitishi pesa. Nikakuja nikamuona. But yeye aliniambia kwa hiyo maombi unaomba unafaa uombe ikuwe na power. Uombe lakini unafaa uombe Mungu hiyo maombi yako ikuwe na power.
Mhm.
So mimi nikiomba bado tu sina hiyo power. Sasa nikasema pesa yenye nitatoa ni nikiomba hiyo maombi ikuwe na nguvu. Sasa hiyo wakati venye niliomba, hiyo siku tuliomba tukaenda nyumbani. Alafu nikakaa siku kama tatu, nilikuwa nimekaa kwa veranda na mtoto. Na nilikuwa namnyonyesha, mama huyu alikuwa pale anafua. Kutoka as from nowhere, mtoto nilikuwa namnyonyesha na namuona. Lakini as from nowhere mtoto akafunga macho. Haoni kabisa. Na ni kama kweli Winfred anaweza kuwa witness. Aliona mtoto hakuwa anaona, ni kama alikuwa anataka kuwa kipofu. Nikarudisha mtoto kwa nyumba, nikajaribu kumwombea. Nikasema akilala maybe akiamka hiyo macho itakuwa sawa. Tukakaa tukaendelea kufua na huyu Winnie. Kidogo tena nikasikia ameamka, nikaenda kumwangalia. Kapata bado tu, nikamwambia Winnie, hata kama tumekaa hivi, huyu mtoto ni kama yuko sawa. Baada kuja kumwona akaona mtoto macho imefunga na anaangalia ni kama anaenda kabisa, kama anaenda kuwa kipofu. Akapigia daktari wake simu akamwambia kuna mtoto tu, mamake mimi nikiwa hapo nimemuona. Hakuna kitu imeingia kwa macho na hakuna kujugwara amejugwara, lakini macho ioni. Akamwambia mkimbize umlete huko kama, but before amwambie hivyo alimwambia kuna dawa lakini haiko kwa chemistry yangu saa hii. Wacha ni confirm na mtu mwingine ndio nikwambie hiyo dawa kama iko. Mimi nikarudi kwa nyumba, sikuamini hiyo. Nikarudi nikavaa yes, lakini kitu ananiambia huyu mtoto au sasa tunaenda kusema nini imefanyika na macho. Nikarudia tena kuomba. Juu niliomba maombi yangu ilikuwa na nguvu. Nikaomba na nikachukua maji yenye nilipewa on Wednesday na apostle. Nikamwombea. Kidogo hivi macho ilikuwa white, ilikuwa red. Nani anaweza witness? Macho ilikuwa red kabisa, lakini venye niliomba tena mara ya pili nikasema hakuna usinaenda na utapona na upokee uponyaji.
Mhm.
Na hii maji naweka kwa hii macho ione.
Mhm.
Mtoto alipona. Macho ikakuwa nyeupe mpaka saa hii anaona vizuri sana.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Nashukuru Mungu.
Safari ya kwenda hospitali ikafika hapo.
Safari ilifika hapo hata daktari hakupiga simu aulize kwani Yesu mlisema mnakuja hamkuja, hata hakupiga simu. Na hiyo mtoto akakuwa sawa.
Mhm. Amen.
Alafu tena kutoka hapo tukakuwa tena mgorogoro na bwanangu tu. Tunapitana tunaguzana guzana. Nikaamua kupika ugali na omena. Hiyo omena nikachukua maji ya poso kidogo tu nikaweka kwa hiyo omena. Akasema na hiyo omena ni tamu. Na hajai sema ati mboga umepika ni tamu. Nikashangaa, kwani sasa hii ndio umeona hiyo omena ni tamu?
Mhm. Ukamwambia hivyo.
Sikumuuliza. Nilijiambia kimoyo moyo.
Eh.
Nimepika omena mara mingi kwa hii nyumba. Sasa hii yenye nimeweka maji ndio tamu.
Ndio tamu. Eh.
Na kutoka hapo sasa hii tunaishi kwa amani. Kwa amani kabisa.
Amen. Omena imeleta utamu.
Ni venye wanataka kuja kanisani lakini sasa anakuja, anaingia kazi Saturday, anarudi usiku, kuamkia asubuhi anakuwa amechoka. Sasa anasema atakuja, ananiambia ananifuata.
Mhm.
Na ngoja anifuate, anifuate.
Akuja.
Lakini tuko na amani. Na hiyo nimeshukuru Mungu kwa sababu hiyo madhabahu imeongezea power kwa maombi.
Mhm.
Najua nikiomba kinafanyika.
Amen.
Yes, nimeshukuru.
Amen. Tupigie Yesu makofi.